Na kwa siku ya leo kama alivyosema hapa Mr. Selassie ni kwamba tumekuja kuzindua brand yetu ya Castaware ambayo ina vitu vyote vya sanitary, vitu vyote ambavyo vinapatikana katika bafu naweza nikasema, ambapo kuna bathroom accessories, kuna washing basins na vitu vingine. Na bila kusahau tuna kampeni yetu mpya ambayo ina punguzo la 8% kutoka Dar es Salaam ambayo inaitwa Kula 8, ambayo kampeni hii itakuwa ina run kwa muda wa takriban miezi 3, na hii pia inawapa fursa wananchi wote, kwa sababu watu wengine wanakuwaga wanaogopa kufika Dar es Salaam wakifikiria labda bei yetu ni kubwa sana ya bidhaa zetu, lakini hapana, bidhaa zetu ni nzuri na very affordable, na kutumia kampeni hii kila mtu ataweza kununua bidhaa zetu. Asanteni. Na kwenye hii kampeni yetu ya Kula 8 nitakuwepo, na katika hiyo miezi 3 ya promotion nzima ya Kula 8 nitakuwepo kwenye kila mkoa ambapo kuna branch zetu za Dar es Salaam na pia yeah. Kwa hiyo ni ubalozi ambao unaendelea sana na muda mrefu, lakini kutokana na makubaliano siruhusiwi vitu vingine kuvisema. Yes.
Ili labda kwako bosi.
Ndio.
Tunajua Hamisa ni mrembo na hata baadhi ya madili aliyopata ni kutokana na muonekano wake na kile anachokifanya ikiwemo ya nywele na vitu vingine.
Ndio.
Kilichowavutia mkampa Hamisa huu ubalozi ni kipi? Kwa tunajua labda mkitafuta hata mtu fundi fundi au wa kiume kwa namna nyingine.
Unajua tumeangalia mambo mengi. Hamisa licha tu ina urembo wake. Tumeweza pia kumsikiliza Hamisa akiongea katika event mbalimbali. Anavyoweza kuongea vizuri na watu mbele ya public na ushawishi wake aliokuwa nao. Iko sisi kimetuvutia sana. Na licha hivyo kwamba ni watu wengi unakuta kwamba wanakuta katika hizi media wanakuta wanamfollow kwamba ni dada ambaye ana mambo mengi, na of course kwenye public ukimwona kwamba ni figure ambayo inajulikana, basi tumeona vyema kwamba tuweze kumtumia. Na katika kipindi kifupi ambacho tulianza naye kidogo kama katika temporary basis, tumeona kwamba impact gani imetuletea sisi kama kampuni. Kwamba tumekuta kwamba walk-ins zimeongezeka, watu wamekuwa wanaulizia sana katika kila kona, na sio Tanzania peke yake. Unajua sasa mambo ya digital marketing mpaka nje ya nchi utakuta wamemuona, wamemsikia na watu wamekuwa wanaulizia. Kwa hiyo impact imekuwa kubwa tena katika kipindi kifupi sana.
Sawa, tumeona activities moja amehitaji ataenda kwenye hizo sehemu issue nyingine. Mtambebesha tairi hizi ingie nazo kitaani auze kama anavyofanya kwenye rasta na nini.
Yaani huyu dada anaweza kafanya kitu chochote. Mimi nina uhakika kwamba yupo tayari kuongea na wateja, anaongea na wateja. Yeye mwenyewe yuko moved. Tuna uhakika kabisa tutafanya mambo mazuri naye.